Siku ya leo. Amesema ya kwamba tusahau yaliyopita mwaka wa 2024 na tuanze mwaka mpya. Na mwaka huu mimi niko na matumaini ya kwamba huu ni mwaka wa maendeleo na mabadiliko. Mambo ambayo umenena, vile mimi nilikuwa kule Ikolomani, nilikuwa katika shughuli ama ile mazishi ikiongozwa na kanisa hili, na mimi nashukuru sana msimamo wa kanisa hili kwa sababu vile mliomba ile mambo ya rungu, sijawahi naona hiyo rungu ikitembea hapa Kakamega. Hapana. Tangu siku ile tukiwa kule Iregi, mambo ya rungu ilishindwa, na tunasema rungu riswa. Nashukuru sana Baba Askofu Mkuu, na kwa sababu ya heshima ya kanisa la ADC ndiposa nikasema mwaka unapoanza, mwaka mpya wa 2025, hii itakuwa kanisa langu la kwanza kutembelea ili tusali pamoja. Ndiposa nimekuja hapa siku ya leo, na mimi nashukuru sana wana ADC vile mmetukaribisha hapa madhabahu, nashukuru sana. Mambo ya hii shimo imekuwa sugu kwa miaka 10, na mimi leo vile nimefika hapa, ningependa kuamrisha waziri ambaye anasimamia mambo ya environment, yeye pia ako hapa akishirikiana na waziri wa public works. Nataka shimo hili kuanzia siku ya kesho tuanze kuliziba, na tukimaliza, mimi nitakuwa mstari wa kwanza kuleta viongozi ili tuweze kuanza kujenga kanisa letu la ADC, kwa sababu tumesema huu ni mwaka wa mabadiliko. Nashukuru pia uongozi wa kanisa la ADC kutambua viongozi wa serikali, kwa sababu it's important for the church na viongozi wa serikali kufanya kazi kwa pamoja. I want to appreciate you, Baba Askofu, wewe mnatambua uongozi wa serikali kutoka kwa serikali kuu hadi hapa serikali ya ugatuzi. I want to appreciate you in a special way, na hiyo ndio ndivyo tunaweza kufanya maendeleo kwa pamoja tukiheshimiana kama viongozi wa kanisa na pia viongozi wa serikali. Na jana kulikuwa na viongozi wengine ambao wanaleta propaganda na pia kuleta mambo ambayo haiunganishi wa Kakamega wote. Kule Matanga kulikuwa kule Malava. Viongozi ni lazima tukipewa platform ya kuongea kwa matanga, tuongee mambo ambayo inaunganisha Wanakakamega wote na Wanakenya wote. We should not politicize mambo ya matanga. It was very shameful yesterday for the senator of Kakamega ambaye ni Khalwale and women rep to come and take advantage of the family of the late Samson Tale ambaye alikuwa former MCA wa kule South Kabras. Tunajua ya kwamba mtu akienda hospitali, kiongozi alienda hospitali, he drove himself to go to hospital. Alafu nakuta mtu anasema, "How come he didn't go to ICU?" You cannot drive yourself to hospital alafu unapelekwa ICU. Mheshimiwa Tale drove himself to CGH at 10 p.m. He was coughing, akitoa damu na pia alikuwa na chest pains. Akapewa madawa and in the morning he was feeling okay. Ikifika around saa 2 akienda kuota jua pale nje, he came back 8:30, he collapsed and passed on. How do you blame the county government for somebody who has died of a blood clot? Kuna visa vingi sana ambavyo tumehudhuria, wananchi wanakufa because of blood clot. Kulikuwa na mheshimiwa nominated Faustin, she actually died of a blood clot akiwa kule Aga Khan. So viongozi, let us not politicize funerals and raising emotions za familia kwa sababu we want to take political mileage. We condemn what happened yesterday, na sisi kama viongozi, let us be uniting people. Tunashukuru sana Rais anajaribu kuunganisha watu wote, na sisi kama viongozi hapa, whatever we speak in funerals, we should be focusing on uniting wananchi wote ili tufanyie watu maendeleo kwa njia moja. Jina bwene Jambo lingine, kiongozi MCA amesema bursary forms zinapatikana kwa ward administrator, na mimi nataka kuambia wanasheria wote hizo forms siku ya mwisho ni tarehe 17.
Wewe ndio unatengeneza program. Ogere opangire
Let us take those bursary forms ili tujaze. Na ombi la mheshimiwa wetu wa hapa, hiyo ni mambo ambayo tutaongea na viongozi wote wa county assembly ili tukuwe na affirmative action, because it is only the county assembly that can give affirmative action kwa mambo ya bursary.
Chakire gosoka mwango Abana mwabae bare babangire bakumi mbae
Mkiweka affirmative action kwa ofisi ya gavana, we can manage those special cases, ikiwemo vijana ambao wanatoka hapa. Nashukuru sana mwalimu mkuu vile uliomba ECD. Nimeongea na mheshimiwa wa hapa, ameweka katika budget ya mwaka huu, we are going to construct ECD center hapa Bondeni Primary, na mimi mwenyewe nitakuja hapa kufanya official ground breaking ya ECD hapa katika shule yetu ya msingi. Nikimalizia kwa sababu ya wakati, mimi nashukuru sana viongozi wote, nashukuru sana viongozi wetu wa madaktari, the leadership of the nurses of Kakamega County. I want to appreciate you in a special way kwa sababu mlijadiliana na viongozi wetu and you have called off the strike of nurses in Kakamega County. I'm aware nationwide we shall be having a strike madaktari, lakini hapa Kakamega, because we give dialogue opportunity. Sisi tumeongea na madaktari wetu, we have addressed their issues, and I want to appreciate all the nurses and the leadership of the nurses in Kakamega for giving dialogue an opportunity, kwa sababu tumesema we give priority kwa watu wetu.
Tsinyanga tsioparanya ekanisa eyo bakhupa
Mambo ya afya pia, nachukua fursa hii kuwarai nyinyi wote kujisajili kwa ile Taifa Care. SHA is very important for registration, itasaidia watu wetu kupata matibabu. Sisi kama viongozi kila mwezi tunakatwa pesa. Tumejitolea kusaidia wananchi. Mimi mwenyewe nakatwa almost 60,000 kila mwezi, na hiyo pesa itasaidia mambo ya Taifa Care. Hao viongozi ambao wamekaa hapa, wengine wanakatwa shilingi 40,000, wengine wanakatwa shilingi 30,000 kila mwezi. And the only way hizo pesa zitawasaidia ni mjisajili kwa Taifa Care. Kakamega County hivi sasa tuko nambari 5 kwa kujisajili kitaifa. Nataka by the end of February we should be the county that is leading in SHA registration, kwa sababu tukishajisajili katika Taifa Care itasaidia watu wetu kwa mambo ya matibabu, kwa sababu ndio jambo sugu sana hapa Kakamega. Mwisho kabisa, mimi nashukuru sana kanisa, nashukuru uongozi.